Key laying ya MV Mwanza hapa kazi tu ilifanywa na Mheshimiwa Rais Magufuli mwaka 2000 nadhani na 18 ilikuwa 19, lakini najua 19, lakini najua kwamba tulishiriki wakuu wa mikoa wote wa kanda nzima ya Ziwa, na ilikuwa ni shughuli kubwa kwa mambo mengi. Lakini moja ni kwamba kwenye masuala ya usafiri wa maji, inland maritime systems hizi, nadhani katika inland maritime systems za Afrika nzima, kwa maana maziwa yetu na mito yetu na nini, hatuna chombo kikubwa kama hiki ambacho kimejengwa ndani ya mito na maji ya bara la Afrika. Kwa hiyo ilikuwa ni shughuli kubwa, na kesho tunafikia stage ya launching. Tukio la kwanza lile la kuzindua kama mnavyojua ni lile ambalo tutafanya key laying, ambayo ni kuanza kujenga ile frame yake. Sasa imekamilika yote frame mpaka juu, ina ghorofa kama 4 hivi au 5 kwa wale ambao wamewahi kwenda pale. Ziko shughuli ambazo likishakamilika lile bodi lake na kuweka mashine na majenereta na vitu vyote vimo tayari, kuna vitu vingine vinamaliziwa kufanywa wakati yenyewe ikiwa inaelea ndani ya maji. Sasa ile kuitoa nchi kavu ambapo unaijenga kwenye dry dock na kuipeleka kwenye maji ni hatua ya pili kubwa kwenye maisha ya chombo chochote cha maji. Kwa chombo cha kwanza ni ule msumari wa kwanza unaopigwa kuashiria tunaanza kujenga ile frame. Hatua ya pili ni ile kuitumbukiza kwenye maji. Hatua ya tatu ni kuicommission, kwamba sasa inaanza kutoa huduma, kama ni meli ya mizigo, kama ni meli ya abiria, kama ni meli ya abiria na mizigo kama ya kwetu. Siku inaanza sasa, iko tayari kuanza kutoa huduma, ni commissioning. Sasa baina ya launching ambayo tunafanya kesho na commissioning ambayo tunatarajia kufanya miezi kama miwili baadaye, miwili mitatu baadaye. Yani leo mwezi wa pili tunafanya launching. Natarajia kwamba zile shughuli zingine za ndani ambazo zinakuja kukamilika zitakamilika kama baada ya miezi mitatu, na commissioning itakuwa tayari mwezi wa 6 Juni. Hiyo ni hatua ya pili, hatua ya tatu kubwa kwenye meli. Na hatua ya nne ni pale ambapo sasa unasema hii meli imekaa kwenye uhai wake miaka 25 30, haiwezi kuendelea kutoa huduma tena, mna decommission. Ni hatua ya nne. Kwa kesho tunafika kwenye hatua ya pili, na tumependa tufanye press conference hii na nyinyi waandishi wa habari ili mtusaidie kuwaambia watu wa Mwanza na watu wa kanda ya Ziwa na watu majirani zetu na watu wa Tanzania nzima kwamba kesho tumefikia hatua hii kubwa sana sana ambayo moja, tunapaswa tutoe shukrani zote zimwendee Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu, kwa sababu kufikia pale peke yake ni hatua kubwa sana mno. Lakini ya pili, tuna lazima tupeleke salamu kwa rais wetu, Amiri Jeshi Mkuu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake wa taifa hili na uongozi wake na usimamizi wa miradi ya kimkakati ya namna hii na hatua hii tuliyofikia ambayo kusema kweli ni hatua kubwa sana sana sana. Hili jambo la launching ilikuwa awali limepangwa mwezi wa 9 mwaka jana, lakini kama mnakumbuka na wao wamekuwa na challenges kidogo, changamoto za mambo ya COVID haya na nini, kusafirisha watu, vifaa kuingia kutoka, lakini kila jambo jema likifika wakati wake linakuwa. Kwa hiyo kesho tarehe 12 Mei tunafanya hiyo launching, na kwa maana ya tunaomba Mwenyezi Mungu jambo liende salama, chombo kiingie ndani ya maji na kibaki kinaelea ndani ya maji kwa uhai wake wote.
Hii meli kama tunavyosema mara kwa mara ndiyo meli kubwa kuliko meli zote. Amesema mkuu wa mkoa wa Inland Waters, lakini niseme kwa lugha nyepesi kwamba kwenye maziwa makuu hata na mito iliyoko Afrika hatuna meli kubwa kama hii.
Sasa kwa maziwa makuu yetu ya Tanganyika, Nyasa na Victoria, hii ni meli ya kwanza ambayo inaenda kuvunja rekodi kuwa meli kubwa kuliko meli zote ambazo zimewahi kuelea. Kwa hiyo kesho pale kitaingia chuma kwenye maji chenye takriban uzito wa tani 3500. Ndio itakuwa uzito wa meli itakapokamilika. Na hivyo vitu vingine vilivyobaki ndani vya kumalizia vinaweza visifike tani 500, zinaweza visifike. Kwa sababu uzito wa meli yote ni tani 3500. Kwa hiyo vilivyobaki vinaweza visifike tani 500. Kwa maana kwamba uzito mkubwa takriban tani 3000 itaingia kwenye maji kesho, ambayo ni milestone kubwa sana. Ile meli itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1200 kama tunavyosema kila siku, na ina uwezo wa kubeba tani 400 za mizigo.
Niliyosema yameelezwa, lakini pia nimshukuru Managing Director wa MSCL kwa ufafanuzi wa kina ambao ameufanya hapa. Kwa ufupi sana, mimi naomba tu nirejee maelezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kesho ni siku kubwa sana. Ni siku ambayo itakuwa ya kihistoria. Meli kubwa katika ukanda huu wa maziwa makuu tangu nchi zote hizi zipate uhuru haijawahi kuwepo. Kesho ndio inaingizwa majini. Kwa hiyo tukio la kesho ni kubwa sana. Waandishi wa habari, hamasisheni wananchi waje washuhudie tukio hili ambalo ni kubwa kwa taifa, lakini kwa mkoa wa Mwanza ambako meli hii wananchi wa Mwanza mtakuwa mnaiona kila siku. Nishukuru serikali ya awamu ya sita kwa uwekezaji mkubwa.
Bila shaka wafahamu kwamba tarehe 14 Februari ya kila mwaka ni siku ya wapendanao, yani Valentine's Day. Naam, zawadi, outings, dinner dates na mengine mengi hufanyika. Chapride Tanzania tunakuongezea na jambo hili muhimu sana. Neemesha huba lako kwa usafiri free of charge siku ya wapendanao kupitia huduma ya taksi mtandao inayotolewa na Chapride Tanzania. Kwa kuwa tumekulipia. Zunguka na umpendaye sehemu yoyote ile bure kwa kutumia Chapride app siku ya Valentine. Ni rahisi sana. Ingia Google Play Store kwa watumiaji wa simu za Android na App Store kwa watumiaji wa simu za iOS. Pakua Chapride, kamilisha usajili na uenjoy free rides on Valentine. Chaprides on Valentines. Tumekulipia.